Kuteswa. Nafikiri serikali ya Kenya inapaswa tu kujiconfine kwenye sheria za kimataifa na wanipe ulinzi na usalama, na mimi niende mahali ambako ninataka kwenda kwa ajili ya usalama wangu.
Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema aachiliwa na polisi nchini Kenya baada ya kutoroka Tanzania kwa madai ya kuhofia maisha yake. Na kampeni za uchaguzi wa urais nchini Uganda zimeanza rasmi hii leo.
Aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini nchini Tanzania, Godbless Lema, ameachiliwa na polisi nchini Kenya baada ya kukamatwa kwa madai ya kuingia nchini humo kinyume cha sheria. Kwa mujibu wa wakili wake George Wajackoyah, Lema ambaye alikuwa ameambatana na familia yake alikuwa akielekea Nairobi pale alipokamatwa na alikuwa akienda huko kwa ajili ya kutafuta makazi ya muda kwa kuhofia maisha yake. Baada ya kuachiliwa, Lema amewaeleza wanahabari kwamba alitoroka Tanzania akihofia uhai wake baada ya kupokea vitisho.
Sijakimbia njaa nyumbani na sijaja Kenya kutafuta ajira wala sikuja Kenya kutafuta kazi. Nimeacha mahali pazuri sana pa kulala, nimeacha vitu vya maana sana, nimeacha biashara zangu na vitu vingi vya kwangu. Nimeondoa watoto wangu shule na mke wangu. Nimekuja kutafuta hifadhi ya kutafuta uhai wangu. Nazo taarifa na nimezithibitisha kwamba nilikuwa napaswa kuwa hited ama kuumizwa vibaya sana, na sikupaswa kuzipuuzia taarifa hizo. Huko nyuma nimezika rafiki zangu wengi na wengine wamepotea, waliopata taarifa kama hizo wakapuuza. Tulipata taarifa za kushambuliwa Mheshimiwa Lissu siku za nyuma, mgombea wetu urais wa kiti cha urais kilichopita, hatukuchukulia maanani. Alipigwa risasi, nilikaa naye hospitali hapa Nairobi takriban miezi 4. Rafiki yetu mwingine kiongozi wa mkoa wa Geita alipata taarifa kwamba atashambuliwa, atauawa, akutilia maanani, akauawa. Rafiki yetu mwingine Beni Sanane mpaka leo amepotea, akutilia maanani. Sasa mimi nimepokea hizi taarifa na nimezifuatilia, nikarealize ni kweli. Ni kwa mara ya kwanza najisikia vibaya sana kwamba naondoka nyumbani ambako nimejijenga vizuri, naondoka nyumbani ambako nimejenga jina langu zuri, naondoka nyumbani ambako watoto wangu na marafiki wengi, familia zangu, ndugu jamaa wapo, kwamba nakimbia kwenye nchi ambayo zamani ilikuwa ni lulu ya amani ya Afrika. Mimi sikuja hapa kama sikuja hapa ambapo sio halali, nimekuja kihalali. Sasa kama nilikuwa natoroka kuuawa, alafu unaniambia niende kwenye mamlaka ya Tanzania nikagonge stempu, wangenirudisha kama ambavyo leo amerudisha mbunge wetu mwingine huko Tanzania, anaitwa Lazaro Nyalandu. Sifikirii kukaa uhamishoni muda mrefu sana. I organize myself, akili na prayer vile vile, kwa sababu nimeacha ndugu, marafiki na jamaa. Tarudi nyumbani kusaidia ndugu zangu, lakini for this time ambako hii ile issue ya kuwa heated imekuwa so serious, nimeona kwanza nitoe space ili mke na watoto wakae salama. For sometimes wamekuwa kwenye mashaka makubwa sana, na niseme tu taarifa nilizonazo nimethibitisha kwamba kulikuwa kuna mpango mbaya sana. Sikuaga hata viongozi wangu wa chama, nilitaka niwaage nikiwa nimeshatoka nje ya Tanzania.
Naam, kama unavyomsikia hapo ni Godbless Lema ambaye ni alikuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini akielezea kwa nini alitoroka Tanzania. Juhudi zetu za kutafuta maafisa wa serikali akiwemo msemaji wa serikali ya Tanzania Dr. Abbas ili kuweza kupata kauli ya serikali kuhusiana na taarifa hiyo bado hazijafua dafu, lakini tunaendelea kutafuta kauli ya serikali na punde tutakapoipata basi tutaweza kuipeperusha.
Naam, lakini sheria za kimataifa zinasemaje kuhusu mtu anayetafuta hifadhi katika taifa lingine? Awali nimemuuliza swali hilo Daktari Mustafa Yusuf wa taasisi ya HON jijini Nairobi, Kenya.
Sheria ya kimataifa inasema bayana kuwa ikiwa mtu yoyote yule ako hatarini ama maisha yake imo hatarini na anakimbilia, anahitaji hifadhi, basi ni lazima lile nchi ambayo ina yeye mkimbizi amekimbilia ni lazima apewe hifadhi kwa muda.
Na mchakato huu kwa mara nyingi hutegemea ama huangazia vigezo gani?
Huwa inaangazia vigezo ya kwa kimombo tunaweza kuita international humanitarian law, ambayo hii sheria ya kimataifa kuhusu masala ya kibinadamu inasema kuwa ikiwa kuna vita, ikiwa kuna tahadhari ya kama vile floods, njaa na kadhalika, kuwa mtu yeyote ambaye anahitaji uhifadhi na amefika ndani ya nchi ambayo Maisha yake inaweza kuhifadhiwa na yeye anaweza kuhifadhiwa, basi inafaa apewe hifadhi na nchi hiyo.
Na kuhusiana na iwapo mtu anahisi usalama wake upo hatarini, pia sheria hizo zinaangazia masuala kama hayo?
Zinaangazia masuala kama hayo, kama vile vita ambavyo vinavyoendelea kama vile Syria, Iraq, Somalia, hata hivi sasa nchi ya Uhabeshi ambayo vita vimeanza kule katika taifa la Tigray. Utaona kuwa sheria za kimataifa ambazo zimetiwa sahihi na nchi nyingi duniani ni moja kwa moja kuwa inasema yule mkimbizi ni lazima apewe hifadhi.
Je, taifa analokimbilia mkimbizi linaweza kumkataa kweli?
Ukiangalia kwa karibu sana sheria hii, taifa ambalo mkimbizi anakimbilia haliwezi kumkataa yule mkimbizi iwapo ni bayana na nchi hiyo imebainisha kuwa kuna vita ndani ya nchi ambayo mkimbizi amekimbia, na huyo huyo mkimbizi ama wakimbizi wanahofia maisha yao. Kwa hiyo hawana budi, ni lazima wawapatie hifadhi ya muda, hata kama wao hawana information kuwa kuna tatizo katika nchi fulani, ni lazima wapatie hifadhi ya dharura ili wao wachunguze kama kweli maisha ya wale ambao wanakimbia wakimbizi, je, imo hatarini? Na kama ipo hatarini, basi ni lazima wawapatie hifadhi.
Dr. Mustafa Yusuf huyo wa taasisi ya HON akiongea na mwenzangu Linus Mwashigadi. Tusonge mbele sasa na kiongozi wa mkoa wa Tigray nchini Ethiopia ameutaka Umoja wa Afrika kuingilia kati ili kuzuia nchi hiyo isiingie katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Matamshi yake yanajiri wakati waziri mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed akisema alilazimika kutuma wanajeshi kutokana na makosa kadhaa yaliyofanywa na viongozi wa mkoa huo wa Tigray. Fatma Abdullah na maelezo zaidi.
Kupitia ukurasa wake wa Twitter, waziri mkuu huyo wa Ethiopia Abiy Ahmed ametupilia mbali madai ya vyombo vya habari kwamba taifa hilo linaweza kuanguka kutokana na mapigano yanayoendelea katika eneo lililopo kaskazini mwa Tigray. Nukuu ya ujumbe wa waziri huyo Abiy Ahmed katika ukurasa wake wa Twitter umeeleza kuwa kuhusiana na swala kwamba Ethiopia itaanguka ni uvumi na matokeo ya kutoelewa uhalisia wa jambo lenyewe kwa undani. Ameongeza kuwa utawala wao wa sheria unaruhusu kama taifa huru kuendesha operesheni ili kulinda maslahi yake ya ndani, ambapo hatua hiyo itamalizika hivi karibuni kwa kutokomeza machafuko hayo. Waziri huyo pia amefafanua kwamba hatua hizo za kijeshi ziliandaliwa kwa lengo la kuondosha vitisho dhidi ya amani. Hapo jana, Waziri Mkuu Abiy Ahmed alitoa wito kwa jumuiya za mataifa ambazo zilipendekeza kusitishwa kwa operesheni kwamba wanapaswa kuelewa hatua zilizochukuliwa na jeshi dhidi ya wapiganaji wa Tigray People's Liberation Front wanaoongoza jimbo hilo.